Kwa leo tunapenda tutoe taarifa fupi ya matukio ya moto na maokozi kwa mwaka huu ulioisha 2020. Kwa kifupi, huu ni mwaka ambao kidogo umekuwa na matukio yaliyoongezeka kidogo kuliko mwaka 2019. Hasa eneo ambalo tunaliona ni eneo la vifo vilivyosababishwa na haya matukio. Kwa mfano, kwa mwaka 2019 kulikuwa na tukio moja tu la moto ambalo lilisababisha kifo cha mtoto mmoja. Lakini kwa mwaka 2020 kulikuwapo na matukio ya moto mawili ambayo yalisababisha vifo vya watu wanane. Kuna tukio moja limelitokea hapa shule ya sekondari Ilala Islamic ambapo wanafunzi watatu wa kidato cha kwanza walifariki kwenye tukio la moto. Kwa tukio jingine lilitokea kwenye familia maeneo ya Pugu Station, watu watano wote waliweza kufariki kwa moto. Lakini kwenye maokozi pia, maokozi tunamaanisha ajali yoyote ile, iwe ya majini, visimani, barabarani, ambazo sisi tumeitikia kwa mwaka jana vilikuwa ni vifo vinane mwaka 2019. Mwaka 2020 vilikuwa ni jumla ya vifo 15. Kwa hiyo tunapenda kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote makini za kinga ya moto pamoja na majanga mbalimbali. Kwa kweli tumekuwa tukitoa elimu hii sana, na mwaka huu 2020 tulikuwa tumepanga kwenda kwenye shule za ibada kwa sababu 2019 tulipita sana kwenye mashule, tukaanzisha na clubs mashuleni. Tunazo club ambazo ziko hai 39 mpaka sasa. Na mwaka 2010 tulikuwa tumepanga tuzifikie karibu nyumba za ibada zote ambazo ziko katika mkoa wa Kizimamoto Ilala. Ila tulipata changamoto ya corona, kwa tumeweza kufikia nyumba za ibada 10. Tunaamini kwamba tukienda mashuleni tunafika zaidi kwenye familia kwa urahisi. Tukienda kwenye nyumba za ibada pia tunafikia kwenye familia moja moja kwa urahisi, kwa sababu sio rahisi kutembelea kila nyumba, kila familia. Lakini hizi familia utazikuta kwenye nyumba za ibada, utawakuta mashuleni, kwenye taasisi za elimu, tutawakuta kwenye masoko. Kwa mwaka jana, pamoja na changamoto zilizokuwepo, lakini masoko yetu yote makubwa, likiwepo soko kuu la Kariakoo, soko kuu la Feri pamoja na soko la Buguruni, au tuwatembelea na kutoa elimu kwa wale wafanyabiashara wote. Kwenye maeneo ya biashara tumeweza kufikia maeneo 117. Tukisema maeneo ya biashara ni pamoja na pale ambapo kuna shughuli zinazokusanya watu pamoja, kama kwenye kumbi za starehe, kwenye nyumba za kulala wageni, hoteli, magodauni, sehemu zote mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba mtufikishie hii elimu ya kinga na tahadhari ya moto, kwa sababu jukumu kubwa la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuokoa maisha na mali. Kama mwaka 2019 kwenye matukio ya moto alipotea mtu mmoja, lakini mwaka 2020 matukio mawili tu yamepoteza idadi ya watu wanane. Kwetu kweli tunaona ni masikitiko makubwa. Na ukiangalia chanzo cha hizi ajali, kwa mfano Ilala Islamic, tumefanya uchunguzi na pale kulikuwa ni hujuma. Sasa hujuma ziko mbalimbali hapo, siwezi kwenda huko, lakini ni kitu ambacho kilikusudiwa kabisa kuanzisha ule moto. Lakini kwenye familia kule Pugu Station, hiyo nasema ilikuwa ni bahati mbaya kwa sababu moto ulianzia kwenye switch ya umeme. Huwezi kusema ni hitilafu ya umeme, ni moto ambao ulitokana na matumizi ya vifaa vya umeme. Hitilafu ya umeme manake ni mfumo wa umeme unakuwa na matatizo. Lakini pale kwenye mfumo wa umeme hapakuwa na matatizo, isipokuwa vifaa tunavyovitumia vile kule ndani ndo moto ulikoanzia. Na hiyo matatizo yanaweza kuwa ni mengi, na ndio matatizo yanayotusibu kwenye familia. Kwanza vifaa tunavyovitumia mara nyingine unakuta labda viko chini ya kiwango, wakati mwingine sisi tunazidisha mzigo mkubwa, wenyewe wanaita overloading, au wakati mwingine unakuta hatufanyi service kwenye nyumba zetu kupitia mifumo ya wiring. Kwa hiyo tunasisitiza sana tunapotumia vifaa vya umeme tuwe makini. Tuwe makini navyo sana, tuwatumie wataalamu, tutumie vifaa vyenye ubora ili tuweze kulinda maisha ya watu wetu. Tunaendelea kutoa elimu na wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanaweka vifaa vidogo vidogo, portable fire extinguisher. Yaani moto ukitokea unaweza ukaudhibiti ukiwa mdogo kwa kutumia kifaa kidogo cha kuzimia moto, portable fire extinguisher. Kuna vifaa vingine vinaitwa smoke detectors. Unaweza ukafunga nyumbani kwako smoke detector. Hata kama umelala saa 8 za usiku, kukiwa na moshi tu, kile kifaa kitapiga alarm kukiwa katika hatua za awali. Kwa hiyo unaweza ukatoka moto ukiwa bado mdogo, kama una kifaa ndani ukauzima ukiwa bado mdogo. Lakini pamoja na hayo, tunawashukuru sana wananchi. Kwa sasa hivi tunapokea sana Hizi taarifa mapema na kwa wakati kupitia namba yetu ya dharura 114. Na hii tuvishukuru sana vyombo vya habari vimeitangaza sana namba hii ya dharura 114. Ni namba ya bure, ukipata tatizo lolote utaipiga, ukishaipiga itaenda kwenye kituo cha zimamoto na uokoaji kilichoko karibu na utapata msaada kwa wakati. Kwa sisi tumeigawanya katika makundi manne. Yaani kuna moto daraja A, daraja B, daraja C na daraja D. Moto daraja A ndio moto ambao unapatikana kwa wingi katika sehemu zote, kwa sababu huo ni moto ambao unatokana na vifaa vyenye asili ya uhai au mimea, organic fires. Kwa mfano nyumbani utakutana na furniture. Furniture zote zile ni class A pamoja na mapazia na kadhalika. Class B ni mioto ambayo inatokana na mafuta ambayo tutegemei kwenye mazingira ya nyumbani tuwa na kiwango kikubwa cha mafuta. Class C ni mioto ile ambayo ni ya gesi ambayo na nyumbani sio sana. Class D fires ni metal fires ambazo katika mazingira yetu hapa hatuwezi kuipata isipokuwa kwenye sehemu kama za migodi na kadhalika, kwa sababu ni mioto ya madini. Kwa hiyo moto wa daraja A ni moto ambao tunautegemea tupate sehemu nyingi sana. Ndio maana tukasema tuweke kifaa kidogo cha kuzimia moto ambacho kina uwezo wa kukabiliana na moto katika hatua ya awali. Kwa hiyo ukiwa na kifaa kile kidogo, huo moto unaweza ukakabiliana nao katika hatua ya awali. Kwa hiyo nasisitize sana tuweke vifaa vidogodogo vya kuzimia moto, portable fire extinguisher. Kwa hiyo moto unaweza ukauzima katika hatua ya awali kabisa.